Welcome, welcome back subscribers to our channel, ambapo leo tunaenda kuangalia CV, kuandika CV. Siku hizi ukiwa unataka kazi unaandika barua ya maombi pamoja na CV. Last time tuliangalia barua ya maombi na vile vitu ambavyo vilibaki havikuandikwa katika CV, katika barua ya maombi, basi vinakuja kuandikwa katika CV. Okay, let us start. Curriculum vitae, huyu mtu anaitwa Adam Fungo ambaye ndo anaomba kazi. Okay? Kwa hiyo unakuta kichwa cha habari kinaandikwa curriculum vitae bracket CV of Adam Fungo. Okay? Unakuja chini hapa unaandika personal particulars, yani habari za binafsi za yule mtu anayeomba kazi. Kwanza unaanza na full name. Full name means jina kamili la huyo mtu, majina kama ni matatu au manne au whatever. Adam Topa Fungo ameweka majina matatu hapo, ndo full name yake. Then address PO Box 5631 Dar es Salaam. Okay. Mobile number hiyo hapo, mkwaju hiyo hapo, kama ana namba mbili zote anaziweka hapo katika CV ili kama ukitaka wakikutafuta waweze kukupata. Then after that, baada ya hapo kuna kuja date of birth, yani tarehe ya kuzaliwa ya huyu mtu ambaye anaomba kazi, ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 9 2001. Hiyo ni tarehe yake ya kuzaliwa, that is a date of birth. Nationality Tanzanian. Okay, hii inaonyesha utaifa wake. Nationality maana yake ni utaifa, yani wewe ni raia wa wapi? Alright. Okay, gender. Gender ni male kama kwa sababu huyu ni mwanaume kama tulivyoona Adam Chopa ni mwanaume, kwa hiyo mwanaume tunasema male. Male. Okay, male hii inakuwa inasimamia mwanaume, lakini kama ni wa kike, ndio maana nimeweka stroke or female. Ina maana kama ni wa kike utaandika female, alafu hii male utaiacha. Hii nimeiweka kwa sababu tu ya kuelekeza maelekezo, lakini kama ni male unaandika male tu basi, au kama ni wa kike unaandika female tu basi. Okay, that is enough. Next au sehemu inayofuata ni marital status. Marital status hapa ni marriage, marital inatokana na marriage. Je, umeoa au umeolewa? So kama ni single utaandika single. Kama umeoa au umeolewa utaandika married. Mpendwa, katika English hakuna kuoa na kuolewa, yote ni married. Uwe wa kiume ni married, wa kike ni married. Are we together? Okay, religion hapa utaongelea kidogo dini yako. Kama ni Mkristo utaandika Christian, kama ni Muislamu utaandika Muslim au kadhalika kadhalika, Hindu au nini whatever. Okay? Education, baada ya hiyo sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha personal particulars, then unakuja sehemu ya education ambapo hii inaelezea elimu yako ulionayo, historia ya elimu yako. Then hapa utaanza na elimu ya juu kwenda chini. Are we together? Okay. Hapa unaanza kwanza muda January, in January 2019, yani January 2019 up to November 2020, yani huu muda wa January 2019 hadi November 2020 alikuwa anasoma certificate course at VETA Morogoro Automobile Mechanics. Unaelezea ulikuwa unasoma wapi, chuo gani na ulikuwa unasoma kozi gani, ambayo ni hii hapa nachukulia kama mfano. Okay? Then you come to January kingine chini yake sasa kuna January 2015 up to November, yeah, in English tunasema January 2015 to November 2018, sababu hayo unaweza ukawa unayasema katika interview. Okay, unayasema kwa hiyo ndio maana inabidi kufanya mazoezi ya kuyatamka haya maneno. January 2015 to November 2018 hii alikuwa anachukua secondary. I was taking secondary school education at Mtendeni Secondary School, Temeke, Dar es Salaam. Okay? Ina maana kwamba hapa alikuwa anasoma masomo ya sekondari katika shule hiyo hapo.
Mtendeni Secondary School. Okay? Then January 20 2008 up to November 2014, yani January 2008 hadi Novemba 2014 alikuwa anasoma shule ya msingi, primary secondary education at Baya Primary School, Temeke, Dar es Salaam. Okay? After that then unakuja professional skills hapo. Mpendwa, nitakuja kuielezea katika kipindi kijacho. Leo sikuchoshe, niishie hapo. Usikose next period baada ya masaa 24 kutoka sasa hivi nitaendelea na hiyo CV part ya pili ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Asante sana, karibu. Kama ni mgeni katika hii channel, subscribe hapo ili uweze kuwa unapata mfululizo wa kila kozi inapotoka. Subscribe is very important. Subscribe hapo chini, bonyeza sehemu ya subscribe, alafu like, share na pia utoe comment hapo chini. Kuna sehemu ya comment kabisa, down kabisa kuna comments, unaweza ukatoa comments ili uweze kunishauri, kuniuliza swali au kunielekeza kitu. Asanteni sana na karibuni.